Kubwa ipo kwenye mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao unafikirisha sana, unahitaji akili, unahitaji kuona umuhimu wa namna ambavyo wewe unacheza na matarajio ya baadaye. Lakini implication yake katika maisha ya kawaida inakusaidia kwenye mchezo huu, unakusaidia kujua au kwa namna moja kuona mfumo gani wa maisha ambao baadaye unaweza kukusaidia wewe kuishi kutokana na pale ulipo. Nimefurahia sana huu mchezo. Ushauri wangu mkubwa kwa viongozi wa haya, waandae vijana wengi, watengeneze mazingira sahihi sana ya uchezaji wa bao ili mwakani tuboreshe sana, tuboreshe kupitia zile changamoto ambazo mwaka huu tumekutana nazo.
Hii michezo iingie mpaka shule za msingi, mashuleni, kwa sababu hii ni taaluma. Vijana wetu huko wanaokuja hapa nao wanatakiwa washindane nao huko, ili angalau hii michezo tuweze jue kabisa kwamba mchezo wa bao unahitaji usimamiwe na taratibu, kanuni zinatakiwa, yani mchezo inapofanyika basi hizo zote zifuatwe.
Kwa hiyo ushauri wetu hasa kuhakikisha mwakani tunataka tuongeze na tutie nguvu na kutoa hamasa kubwa sana kwenye mashindano yetu ya jadi, ambapo wafanyakazi wote wa halmashauri wote Tanzania tunawaomba viongozi wao wawatume washiriki kushiriki michezo ya jadi, kwa sababu michezo ya jadi kwanza inajenga uwezo wa akili wa kufikiri. Kwa hiyo unapokuwa unajenga uwezo wa kufikiri inaongeza hasa ufanisi wa kazi kuliko kukaa kwenye kompyuta masaa 24 katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Basi tunarudi kubadilisha utendaji wetu wa kazi kwenda kwenye michezo ya jadi.
Michezo hiyo ni michezo ya bao kwa washiriki wa wanawake na wanaume, lakini pia michezo ya karata kwa wanawake na wanaume. Hiyo ndo michezo ya jadi sambamba kabisa na mchezo wa kuvuta kamba. Ndio sababu kwanza inatusaidia kubadilishana uzoefu katika kazi, ukizingatia kwenye michezo hii kunahusisha watumishi tofauti tofauti. Wako maafisa utumishi, wako maafisa michezo, wako maafisa utamaduni, wako maafisa kutoka kada mbalimbali, ambako kupitia mkusanyiko huu tunaweza pia kubadilishana uzoefu katika utendaji wetu wa kazi kwa lengo la kuboresha huduma kwa wananchi wetu. Lakini pia michezo ni afya, tunaimarisha afya zetu, na hasa ukizingatia kuna magonjwa mbalimbali sasa serikali inatuhimiza tufanye mazoezi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukionyesha mfano, manake na kwenye jamii kule tuliko tunakwenda kuamsha ari ya kufanya mazoezi.
Labda.